Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, Diamond mwenyewe na Zari the Boss Lady. Baada tu ya Diamond Platnumz kumtumia zawadi mwanaye kipenzi Princess Tiffah, zawadi hiyo ilikuwa ni simu iPhone 14 Pro Max. Wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia moja ya zawadi hiyo, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini Juma Lokole naye amesema na mimi ni moja ya mwanafamilia, acha na mimi niizungumzie hii issue. Ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kuposti video hiyo ambayo na mimi nimewasogezea hapo chini, na hapo nadhani unaendelea kuitazama video hiyo. Baada ya kuiposti amekuja na kuandika ujumbe ambao waja wamekuja wakaandika komenti nyingi baada tu ya ujumbe huu wa Juma Lokole. Juma Lokole ameandika hivi: ka jamani, maisha haya kama ngozi ya kalio. Maisha haya kama ngozi ya kalio. Akaweka emoji za kucheka. Tiffah katumiwa simu ya milioni 4 wakati mtu mzima natumia kiswaswadu. Akaweka emoji za kulia. Fanya jambo na wewe please. Fanya jambo na wewe please. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole baada tu ya Diamond Platnumz kumtumia mwanae kipenzi simu aina ya iPhone 14 Pro Max. Lakini waja wamekuja wakaandika komenti zao nyingi sana, na sisi tukasema acha tuzipitie komenti hizo, wamezungumza nini kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Hapa yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kukomenti kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Amekuja na kusema hivi: ngoja kesho mwanangu Konde amke tukamchukulia mtoto kauni tumkabidhi, simeamua nchi iwe ya futuhi. Oh, ngoja kesho mwanangu Konde amke tukamchukulia mtoto kauni tumkabidhi, simeamua hii nchi iwe ya futuhi. Harmonize huyo bana. Tim Konde huyo anasema kesho tu akiamka mwanae Konde wataenda kumchukulia kauni mwanao Zuu kama Zuu. Lakini Juma Lokole alikuja akamtagi na kumwambia amalizane na Sala kwanza, akaweka emoji za kucheka kabla hamjamnunulia kauni, amalizane na Sala kwanza. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema mwambie T huku kwetu tukihongwa hiyo hadi mtaro unazibuliwa. Akaweka emoji za kucheka de mpaka mtaro unazibuliwa ili uipate iPhone 14 jamani, we malikia wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tunajua hadi ifike mwezi wa 12 zitakuwa zinauzwa 400,000, tutamiliki tu wote. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa Zari naye na kujiita boss lady ndo kashindwa kumnunulia hiyo simu Tiffah. Akaweka emoji za kulia. Zari is a boss lady na kujiita kote boss lady, umeshindwa kumnunulia mwanao iPhone 14 Pro Max kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema mimi hata iPhone 6 sina jamani, maisha haya jamani, mwambie T anipe basi ili ni mwambie T anipe basi ile aliyokuwa anatumia zamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alikuja akasema je, nacheka kama mazuri. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa emoji za kucheka, angenipa hiyo nimpe Infinix yangu. Akaweka emoji za kucheka, yeye bado ni mtoto jamani. Mimi Valentine nililetewa maua tena yana mchanga, sijui aliiba kaburini. Da, life hili jamani. Lakini kuna watu hawajapona vidonda kwa ajili ya hiyo iPhone 14. Kuna watu hawajapona vidonda kwa ajili ya hiyo iPhone 14. Walifanywa nini sasa mpaka saizi hawajapona vidonda? Kulitokea nini wewe? Hebu tujuze. Lakini huyu hapa alikuja akaliplay akasema akaweka emoji za kucheka kabisa, tena ni wengi lakini vidonda kama vya afande au Lakini huyu hapa alikuja akasema wengine wakikohoa ni shida, wakijamba tabu. Yaani hii hapa yote kwa sababu ya hiyo simu za Apple. Lakini wengine wanauza malinda kwa sababu ya simu hizo hizo. Kuna watu wanauza malinda yao kwa sababu ya simu hizo hizo, wanauza mili yao kwa sababu ya simu ambayo amepewa mtoto wa Diamond Platnumz kama zawadi na baba yake. Lakini huyu hapa, ngoja wenye Infinix na bando la songesha waje kukomenti, we Utasikia mtoto mnamfundisha nini ka, lakini huyu hapa mbona hashangai kama chima majamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Mbona hashangai kama chima majamani, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, akamalizia kwa emoji za kukimbia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu mtoto ni wa serikali, ningekuwa jirani yangu, angekuwa ni jirani yangu ningempokonya mpaka afikishe miaka 18 ndo namrudishia kozi. Mtoto ni mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, mfunde maadili mema. Lakini huyu hapa mtoto wa tajiri mbona akachelewa sana kuipata hii, lakini thank you papa. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa alikuja, acha ushamba wewe msenge, labda wewe ndio unaitumia kisoswandu. Kuna watu watoto wao wanatumia zaidi ya hiyo, lakini hawataki kujionyesha. Huo ni ushamba, lakini afu anaona kawaida sana, yani hata hashangai na makelele mengi, it is not a surprise. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema, de, hakika kuna watu wanaishi jamani, sisi wengine ni wasindikizaji. Mtoto wa simba ako ana Pro Max, Baba Levo na Mwijaku hawana. Mtoto wa simba ana Pro Max, Baba Levo na Mwijaku hawana machawa, hawana. Ila watu jamani ni wachokozi sana jamani. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akiendelea kutujalia afya njema, tutakutana hapo baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.